You have to be digitally literate.
Now, as part of the efforts to strengthen and modernize dairy production in Kiambu, stakeholders have intensified support to ensure farmers receive the services they need to improve productivity. Now, the interventions are aimed at addressing long-standing challenges such as high production costs and low output, which have affected the competitiveness of the sector.
The number of extension officers that we had before were unable to effectively serve our farmers. We've been in a situation where one extension officer is serving about 700 farmers. But the addition of the 35 extension officers now, we will see this number come down to one extension officer serving 350 farmers. What that basically means is that within 60 days, each and every farmer will have been visited by an extension officer.
Wakulima wengi ambao tunao, kwanza unajua ni wakulima wale wadogo wadogo. Challenge ambazo wako nazo unapata kuwa kwa wingi ni mambo madogo madogo ambayo unakuwa hawayaelewi vizuri. Kwa mfano, maji ambayo ng'ombe anapewa maji ambayo yanafanana vipi? Ng'ombe anafaa kupewa maji ambayo ni masafi, maji ambayo hana harufu, ndo aweze kunywa maji mengi, ndo aweze kutengeneza maziwa mengi. Unapata kuwa ng'ombe yule labda mahali analala sio mahali ambapo ako comfortable. Hayo ndio baadhi ya mambo unaona tunaenda tunaeleza wakulima.
Kenya's